HamisaMobetto amerudi tena kwenye biashara ya muziki baada ya kukaa kimya kwa takriban mwaka, tunaweza kusema, kwa sababu mara ya mwisho anatoa kazi yake ilikuwa ni mwaka jana.
Hivi ni mwaka?
Ni mwaka umeshakatika, miezi mingi sana ambayo anaenda kukamilisha mwaka, kwa sababu nakumbuka
Du. Ah, Hamisa bwana, Hamisa bwana.
ni ngoma yake ya mwisho ni alitoa na Whozu inaitwa Sensema, au sio?
Ah, okay.
Yeah. Na toka hapo, hiyo ni video yake ya mwisho. Toka hapo amepiga kimya, hakuna chochote kile ambacho kimeendelea kwenye ulimwengu wake wa muziki zaidi ya kuwa busy kufanya mambo yake mengine, Mobetto Styles na vitu vingine vingi sana.
Mabera. Yeah.
Sasa leo ameshare picha hii kwenye akaunti yake ya Instagram ambayo inamuonesha na huyu jamaa, wengi wamemfananisha na singer, mwimbaji kutoka nchini Nigeria ambaye aliimba ngoma inaitwa Te Amo, miongoni mwa ngoma maarufu sana ambazo zilifanya vizuri Afrika naweza kusema.
Yes.
Na mwezi Septemba alikuja hapa Tanzania kufanya show. So amekuwa ni msanii ambaye anakubalika vile vile hata hapa nyumbani Tanzania. Watu wanamfananisha, hatujahakikisha kwamba ni yeye kwa sababu Hamisa ameshare hiyo alafu akaandika guess who, ama akimaanisha Otea ni nani ama Bashiri huyu ni nani. Subscribe to my YouTube channel HamisaMobetto, or you can just click link on my bio. Unanipata vizuri?
Yeah.
So inaonekana kwamba kuna kazi ambayo inakuja kati yao, kati ya Hamisa Mobetto. Kama kweli huyu ni singer, basi itakuwa ni kazi ya Hamisa Mobetto na huyu jamaa ambaye of course sio msanii mkubwa sana, ni msanii mpya, ila amepata nafasi ya kufanya vizuri ama kupokelewa vizuri vile vile.
Anafanya vizuri. Yeah, kabisa. Unajua umezungumza issue ya Hamisa kukaa kimya kwa muda wa mwaka mzima. Kwa hiyo unapokuwa kimya kwa mwaka mzima, unapokuja lazima uje vizuri. Umeona, usiwe ujio wa kinyonge. Kwa hiyo nategemea itakuwa ni ngoma fulani hivi, umeona, kali, na tayari pia watu wamemuhisi pengine huyo jamani ni singer. Kwa hiyo nahisi itakuwa ni ngoma nzuri sana. Na juzi niliongea na Hamisa akasema wiki hii, umeona, wakasema yeye na uongozi wake wiki hii kuna ngoma inakuja. Kwa hiyo naona kabisa itakuwa ni nyimbo nzuri, ndio maana pia hata yeye amepost hiyo kuweka tayari mashabiki zake kwamba kuna kitu kinakuja, au sio?
Tuwakumbushe huyu jamaa ngoma ambayo aliimba Te Amo, ile Mama Sita Te Amo, sinaipata eh?
Hujui kuimba?
Mimi sijui, of course mimi sio mwimbaji.
Endelea.
Nipe tu mic tuzungumze hapa, maisha mengine yaendelee. Anyway, nimefanya hivyo kuelewesha watu waweze kukumbuka at least kidogo huyu jamaa ni nani ambaye tunamzungumzia hapa.
Yeah, sure.
Hatuna uhakika, ila kwa hiyo picha ambayo unaiona, hata wewe unaweza kutuambia unamfananisha na nani huyu jamaa. Watu ambao wamepita kwenye hii posti wanadhani kwamba huyu ni singer.
Yeah.
And of course hata sisi wenyewe tumemfananisha hivyo, ukiangalia muonekano wake wa hizo dreads na nusu sura ambayo imefichwa kidogo hapo, wanafanana kabisa. So inawezekana ikawa ni huyo, na ndio maana Hamisa amewaandikia watu huku kwamba wabashiri huyu ni nani ama waotee huyu ni nani.
Na kama kweli ni yeye, kwa sababu ngoma itatoka, tutaitazama.
Yep.
Kama kweli ni yeye, mimi nitajifunza kitu hapa. Kwa sababu unajua wakati Hamisa anaanza kufanya mziki, unaona watu wengi walikuwa kama vile hawamuelewi, wanamchukulia poa, wanamdharau kwamba atakuwa yeye msanii, lakini leo unaona anafanya kolabo, maana ni kolabo ya kimataifa.
Kitu gani hicho? Wamemcriticize sana. Lakini unajua kuna wengine wanaweza kuona kwamba Singa ni msanii mchanga.
Yeah.
Ni mchanga lakini amepata nafasi ya kufanya vizuri sana.
Kubwa.
Anafahamika sasa hivi, unanielewa?
Ngoma yake imevuka mipaka.
Yeah, na Hamisa Mobetto tunaweza kusema imekuwa rahisi sana kwake kwa sababu jina lake vile vile ni kubwa.
Yeah.
So vitu vingi ambavyo anavifanya watu wanavichukulia kwa uzito, ingawa kidogo watu walikuwa wanaponda kipindi anaanza kuimba na nini. Nimependa kama unavyosema kwamba ameweza kuacha haya maneno yaendelee, yeye akasimamia kile ambacho anakiamini, na mwisho wa siku ndio hivyo, ametoa Sensema, alitoa My Love na ngoma zingine nyingi sana, Madam Hero, ambazo of course zina numbers kubwa sana huko YouTube.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa naangalia Sensema imefikisha zaidi ya views, ina views zaidi ya milioni 1 mpaka sasa hivi, unaona.
Naona sasa.
Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana. Anyway, tuambie una mtazamo gani, unamfananisha huyo jamaa na Singa kama watu wengi ambao wanamfananisha? Tuambie pia hapo kwenye sehemu ya comments. Alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Yeah.